Naitwa Victoria, ni mama niliyejifungua watoto watano katika hospitali ya taifa Muhimbili. Nilikuja hospitali ya Muhimbili tarehe 15 mwezi wa 5 na nilijifungua tarehe 13 mwezi wa 6. Nashukuru manesi na madaktari wa hospitali hii ya Muhimbili kwa kunihudumia. Nashukuru hospitali ya taifa Muhimbili, daktari na manesi wote walionipokea mpaka leo hii. Nashukuru watoto wangu wanaendelea salama.
Kwa majina naitwa Simon Benjamin Mkwizu, tunatokea Ilala, Tabata, Dar es Salaam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ndefu ya mke wangu Victoria. Tunashukuru sana kwa mpaka hapa alipofikia. Alipata na tuligundua mara kwanza tumegundua akiwa ni mjamzito akiwa na miezi 3. Tulienda kliniki ya Tabata Posta inaitwa Malecela, ndipo pale tukagundua kwamba ni mjamzito wa mapacha wanne. Kwa kweli tulifurahi sana, tulienda na tumshukuru Mungu kwa kutupatia kwanza hizo baraka. Kutoka pale tukahamishiwa hospitali ya rufaa ya Amana. Tulitoa rufaa kuja Muhimbili tarehe 15 ya mwezi wa 5 na akajifungua tarehe 13 ya mwezi wa 6. Tulitegemea kwamba atajifungua watoto wanne, lakini kwa surprise tukajikuta tumepokea watoto watano. So kama mzazi kajikuta kwamba sometime na furaha, sometime na stress kutokana na wingi wa watoto, na ukiangalia na maisha ya sasa hivi jinsi yalivyo, inahitaji kidogo kushikwa mkono. Mimi najihusisha na dereva wa bajaji na mke wangu hapa ni mama nyumbani. Kwa hiyo kwa maisha ya sasa hivi kidogo hatutakuwa na huo uwezo wa kuwalea watoto wote hao. Tunashukuru uongozi wa hospitali ya Muhimbili chini ya Dr. Delila Kimambo kwa kuweza kukava chaji zetu zote kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 5 tulivyofika mpaka alivyojifungua na tutakapotoka, kwa huduma zote ambazo tulizozipata zitakuwa ni free. Kwa hiyo tunashukuru sana hospitali ya Muhimbili. Hatuna mengi ya kuambia, lakini tunamshukuru sana Mungu, ila Mungu awabariki sana.
Victoria, hongera sana, hongera sana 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 kwa kupata watoto watano wenye afya. Nimekuja hapa, mimi naitwa Dr. Rachel Mhavile kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendaji Dr. Delila Kimambo. Amesema nije nikupe pole na nikupe hongera kwa kupata watoto. Lakini cha kwanza pia na wewe baba nikupe hongera sana, hongera sana kakaangu. Sasa nikasema nije kuambia lile ambalo hospitali mkurugenzi mtendaji amepanga kuwafanyia. Kwa amesema toka siku hapa Anania afike hapa kwetu mpaka leo ni siku ya 32. Lakini kuanzia mwanzo mpaka siku ambayo mtaruhusiwa mama pamoja na watoto kwenda nyumbani, Hospitali ya Taifa Muhimbili itachukua hizo gharama. Kwa hiyo nyinyi inamaanisha mtatibiwa bure kabisa. Hongereni sana, na tukasema tuje tufanye hilo ili muone. Lakini jambo jingine ambalo nataka niseme kwa Watanzania wenzangu ni kwamba kwa kweli tunajivunia mfumo wetu wa afya, ni kwamba hospitali zetu zina wataalamu wanaojitambua, kwa sababu walimhudumia pale hospitali ya Amana. Walipoona kwamba sasa tumefikia ukomo, wakasema sasa lazima uende ukaendelee na matibabu hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo tunawaasa na wenzetu wengi ili waweze kufanya hili jambo kwamba wakiona wagonjwa na waona wakiona wamefikia ukomo wa kuwahudumia, basi wawalete hospitali ya Taifa ili tuweze kupata huduma stahiki. Kama huyu amepata zawadi yake, mmepata nyinyi wote zawadi ya watoto watano. Hongereni sana. Hongereni sana. Karibu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.